Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Judith Suminwa alitangaza Ijumaa katika kongamano la Rebranding Africa Forum huko Brussels, Ubelgiji, kwamba Rwanda imekubali kwa mara ya kwanza kuwasilisha mpango wa kuondolewa kwa zaidi ya wanajeshi wake 4,000 waliotumwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Awali nilifanya mahojiano na Omar Kavota ambaye ni mwanaharakati wa haki za binadamu na mchanganuzi wa maswala ya kisiasa kutoka Beni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nilitaka kufahamu kutoka kwa Omar Kavota mzozo huu kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika siasa za kimataifa na ujirani mwema, anautafsirije yeye kama mchambuzi wa maswala ya kisiasa? Omar Kavota alianza kwa kujibu.
Hii tunaweza kusema ya kuwa ni ishara tosha ya kuwa katika siasa kuna namna ya hali ya unafiki ambao mara nyingi unakuwa ukishuhudiwa, sababu hapo awali itakumbuka ya kuwa Rwanda ilijikana kabisa, iliweza kudai ya kuwa haina vikosi vyake Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hivi karibuni imeweza kukubali ya kuwa itaondosha askari 4,000 wanaopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao walikuja kusaidia M23. Hata hivyo, kitu cha kuweza kufahamu kimataifa ni kwamba katika sera za siasa ya kimataifa hakuna kuaminiana kweli kweli, na inawezekana hata nchi kwa muda fulani inaweza kuwa na msimamo huu, msimamo huu ukabadilika na unaweza kuendelea, na hata pengine namna Rwanda imeweza kusaini mkataba huu wa kuondoa askari 4,000, kusaini ama kukubali kusaini, kukubali ya kuwa kuna majeshi ni kimoja, lakini kuwaondoa ni kingine, na hiyo ndiyo watu wanaweza kuzingatia kuangalia nini kitafanyika kimatendo, sababu sio tu kwa kudai ya kuwa wanakubali kuondoa vikosi hivi ndipo wataviondoa, ama hiyo inaonyesha tu ya kuwa kuna 4,000, sababu huku kuna hata taarifa zingine za kuonyesha kuwa wanaweza kuwa karibu askari 10,000 wa Rwanda ambao wanapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yaani hiyo ndiyo sura ambayo tunaweza kuwa nayo, kutokuamini kabisa wanasiasa katika mwendo wao wa majadiliano na katika mwendo wao wa kuweza kukubaliana kuhusu vile ambavyo vinahusu maslahi yao kwa moja kwa moja.
Ni kama Rwanda tayari imegundua madhaifu ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii haitoleta shida kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa pale wanaposhindwa tena kutekeleza kile ambacho Rwanda inakitaji na hivyo kuipelekea Rwanda tena kuingiza vikosi vyake katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Sio tu kwamba Rwanda imeweza kufahamu madhaifu ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini Rwanda imejua pia nia nzuri ya serikali ya Kongo, na huku ndiko unaweza kuona wakati mmoja, wakati Rwanda inajua ya kuwa DRC ikisaini mkataba inaheshimu yale ambayo yameweza kuonekana ndani ya mkataba, yayo inaweza kutumia ujanja ili kwamba kupumbaza mafikiri ya viongozi wa serikali ya Kongo hivi wao waweze kutekeleza inayowahusu, lakini kwa kindani, sababu viongozi wa Rwanda kabisa wameweza kuonekana katika uzoefu wao wa unafiki, kunaweza kuwa hakuna chochote ambacho watafanya, huku DRC ikiendelea kutekeleza moja kwa moja mkataba ambayo itakuwa imesainiwa. Na hiyo ndiyo hatari kubwa ambayo viongozi wa Kongo walipaswa kufahamu, sababu Rwanda inaweza kuwaingiza tu kwa kuonyesha kama imefahamu kilichokuwa na tayari kutekeleza mapaswa yake, lakini katika kutekeleza inaonekana ya kuwa hakuna chochote ambacho kinaendelea.
Aya, inasemekana ni 4,000 ambao wanahitajika kuondoka katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tumeambiwa tu taarifa za kuondoka na tumesikia wamekuja kusaidia M23. Walikuwa wanaenda kusaidia M23 kitu gani, Omar Kavota?
Unajua, hakuna M23 na hakuna jeshi ya Rwanda upande mmoja. M23 ni mwavuli unaotumiwa kisiasa ili kuonyesha ya kuwa vita ambayo inaendeshwa mashariki ya DRC ni vita baina ya Wakongomani katika lugha ya kivita kama ni vita ya kiraia. Lakini kwa kweli M23 ni RDF, ni jeshi ya Rwanda. Na tukizungumzia 4,000 Askari ambao Rwanda imekubali 4,000, hao ni askari ambao wameingia hivi miezi ya hivi karibuni, yaani baada ya mwezi wa Juni. Hapo ndipo tunaweza kusema ya kuwa kuliingizwa tena vikosi mpya kutoka Rwanda na ambavyo ilikuwa inasadikiwa idadi yao ni 4,000, lakini ukichukulia tangu M23 yenyewe ianje hadi hivi leo, sijui idadi ya hao inaweza kuwa maradufu au hata mara tatu kuliko ile ambayo inadaiwa kuondoka. Lakini kilicho kikubwa ni kusema ya kuwa Rwanda inapokubali kuondoa askari 4,000 imeweza kukubali mbele ya jicho la kimataifa ya kuwa ina askari DRC hao ambao ilikuwa ikidai ya kuwa hakuna hata mmoja, na hiyo ni ishara tosha ya kuwa nchi hii inavamiwa, na iwapo kuna jitihada za kusitisha huo uvamizi, ni kuambia Rwanda iweze kuondosha askari wake wasiopungua 4,000, sababu ni zaidi ya 4,000, na hiyo ndiyo ambayo inaweza kufahamika, na ikitekelezwa hivyo utakuwa mwanzo wa kuleta amani ya kudumu.
Mwendesha mashtaka katika mahakama ya uhalifu ya ICC alisema ataanzisha uchunguzi mpya kuhusu madai ya uhalifu wa kivita nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ripoti ya mapping pia iliweza kuonyesha Rwanda inahusika, Rwanda ikakanusha. Rwanda yenyewe imekubali kuondoa askari wake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni dhahiri shairi kwamba huu ni ushahidi tosha kwamba Rwanda inahusika na machafuko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Zile taasisi kubwa kubwa ambazo labda zilikuwa natafuta ushahidi, tusubirie nini kutoka kwao baada ya Rwanda wenyewe kukubali kwamba wataondoa askari wao kutoka DRC?
Huo ndio ushahidi ambao pengine mwendesha mashtaka wa ICC angaliweza kutumia ili kuongeza katika uchunguzi wake, kando na kufanya uchunguzi kwa ajili ya uhalifu wa kivita, sijue uhalifu dhidi ya binadamu, aweze pia kuongeza uvamizi. Hiyo kosa la uvamizi ambao Rwanda imeendesha sharti iwajibike kwalo. Ushahidi mwingine ambao unaweza kutafutiwa na mwendesha mashtaka wa ICC, sababu kukubali kwa Rwanda kwenyewe ni ushahidi tosha ambao unaweza kuacha ICC iweze kufuatilia kosa la uvamizi, na ni uvamizi wa DRC. Kunako askari 4,000 hivi sasa kunaweza kuonekana kuwa kuna 4,000 wengine ambao waliingia hapo awali, na ikiwa kwani ICC inaanjia uhalifu ambao umetendeshwa tangu mwaka wa 2002, yaani ikianjia huko ndiko itakuta katika historia wale ambao waliingia wakati wa RCD, hata ingawa walisema kama waliondoka, lakini wengi walibaki. Kuna mizozo mingine ama uasi mwingine ambao ulikuja wa CNDP, wa M23 ya kwanza, wa M23 ya sasa, na hiyo itaweza kuonesha wazi ya kuwa Rwanda inawajibika katika suala la kuvamia Kongo na uhalifu mwingine sasa ambao ulifanyika kando na uvamizi, ikiwemo uhalifu wa kivita, ikiwemo uhalifu dhidi ya binadamu ama dhidi ya dunia. Matendo hayo yote, matendo ya jinai ya ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu, ni muda sasa wa kuweza kuyaadhibu, na wale ambao ni vigogo, wale ambao ni viongozi wa hayo maasi yote ambayo inafanyika, hayo matendo ya uvamizi, sharti waajibike, na mkubwa kati yao ni rais wa sasa wa Rwanda Paul Kagame, pamoja na viongozi ambao anashirikiana nao katika huu uvamizi na katika huu uhalifu na ukiukaji wa haki za binadamu mashariki mwa Kongo. Ni muda sasa ICC ifanye kazi na ionyeshe dunia ya kuwa kweli ni mahakama kuu ya kimataifa ambayo inaweza kuleta tumaini kwa wapenda amani wote duniani.
Aya, Omar Kavota, shukrani kwa kutupa mtazamo wako. Unijibu kwa sekunde 3 au 4 hivi. Je, mchakato ambao ulianzishwa na Rais Felix Tshisekedi wa DRC wa kutatua mzozo kidiplomasia, tunaweza tukasema kwa namna nyingine umezaa matunda?
Ndiyo, diplomasia ya Rais Felix Tshisekedi imezaa matunda, lakini haifai kulala usingizi kufikiria kuwa diplomasia tu inaweza kuzaa matunda. Sharti diplomasia iende pamoja na muundo mzima wa jeshi na kuweze kuwa jeshi ambayo iko tayari kujihami iwapo nchi inavamiwa. Hapo ndipo diplomasia itakuwa ya matunda na itakuwa msingi mmoja ambao serikali inaweza kutegemea.
Omar Kavota, shukrani kwa uchambuzi makini kabisa.
Asante.